Kazi ya machinga nimeanza 2020.
2020.
Hii kazi nimejenga, nimeoa kupitia hii kazi na familia yangu, watoto wangu wanakula, wanashiba, na mipango mingine bado inaendelea. Hii kazi kiujumla ni nzuri. Mungu akipenda, akijalia, yawezekana nitakuwa narangusha vyombo kwa bei ya jumla kupitia hii kazi. Mungu ni mwema. Mimi kwa jinsi ninavyojua ni kweli watu wapo mitaani wamesoma, lakini kama watu wamesoma na kazi hawana, ni heri wakaiga hizi kazi ili mwisho wa siku hata kama anasubiria ajira, yawezekana Mungu akamfanikisha kupitia hii kazi, yawezekana hata chuoni asiende kwa sababu anajua hii kazi na mafanikio. Kwa tu akae mitaani aanze kutamani, tusidharau, asidharau watu. Kwa hiyo hii kazi anaweza akafanya kupitia hii biashara au kazi yoyote ile, lakini tu ili mradi tu inamuingizia kipato, sio kukaa nyumbani. Hii kazi haina ugumu wowote, yaani haina ugumu wowote. Hii kazi ni mteja tu, ukipanga, ukionana na mteja labda amechukua vyombo, anasema kanichukulie kitu fulani mjini, nakimbia tu na kumletea, umeingiza hela yako mfukoni, hivyo hivyo, wala haina ugumu wowote. Wale vijana ambao wanasema hii kazi ni ngumu, kiujumla inabidi wafikirie, yani wafikirie upya kabisa, wafikirie, wasikae nyumbani. Yaani kama ajira hawana wasisubirie mpaka serikali iwaajiri. Ndio serikali yawezekana itawaajiri baadaye, lakini kwa wakati huu wasikae nyumbani. Sawa, vijana ambao wametoka JKT wamekaa nyumbani, inabidi sasa waangalie kazi, yaani watafute kazi kama hizi kama ya kwangu. Si lazima awe na baskeli. Yawezekana naweza tu akachukua dishi lake akapanga vitu kama hivi, akaenda kuzungusha akaingiza hela, hata kusoma na yeye anakuta ameshasahau. Hii kazi kijumla ina hela, yaani ina hela. Yaani ukiamka tu ukienda kuuza, ukiamka ukienda kuuza lazima upate hela. Yaani uhakika wa kula upo. Mi kwa siku maana inategemeana na miezi. Labda niseme kwa saizi jinsi saizi watu wana hela. Huu mwezi wa 9 na wa 10 watu wana hela. Kwa siku nakuta napata 50 labda 60,000. Kwa 60,000 faida ni 20 au 15. Kwa hiyo 15 nakuta matumizi nyumbani nimeacha 5,000, 10,000 mfukoni. Kwa hiyo najiona wala maisha hayasumbui chochote.